Katika eneo bunge la Matungu, mbunge wa eneo hilo Bwana Peter Oscar Nabulindo aliandaa hafla ya kukabidhi hundi ya shilingi milioni 50 za basari. Bwana Nabulindo aliwashauri wazazi kutuma maombi ya basari kwenye ofisi husika na kuwatahadharisha dhidi ya kukimbilia vyombo vya habari kuomba msaada.
Mwalimu, unajua huyu mwanafunzi ako form, what the her problem? Fees.
Tulikuwa na mipangilio ya kupeana basari kwa wale wanafunzi wa Matungu wasiojiweza, na imekuwa siku njema. Na stated during the function, the problem we have in Matungu is that some parents hide their children. Kuna wazazi wanaficha watoto kwa nyumba, hawaleti watoto tukajua kwamba mtoto anahitaji kusaidiwa, na baadaye jirani anapata mtoto na anabeba mtoto anapeleka kwa media.
Vile vile, mbunge huyo aliupinga mpango wa serikali wa kuwaagiza wazazi kulipa karo kutumia mtandao wa eCitizen, akisema kwamba utawapa wazazi changamoto nyingi.
Kwa sababu kabla wewe ufike kwa kutumia eCitizen, kitu ya kwanza mpaka ukuwe na smartphone. Mimi ni mbunge wa rural constituency. 98% of my voters hawana simu, leave alone smartphone, hawana ile simu hata ile ya mulika mwizi. Sasa watatumia aje Citizen, hiyo eCitizen?
Kauli ya Nabulindo iliungwa mkono na mbunge wa Butere Bwana Tindi Mwale, ambaye katika hafla ya kupeana hundi za basari katika eneo bunge lake aliusuta mpango huu akisema haufai Wakenya kwa sasa.
Wazazi kulipa pesa through eCitizen mimi siungi mkono. Sawa sawa. School fees mzazi yako ule analipa na nini? Mahindi, analeta ng'ombe kwa shule, kuku itaingia kwa eCitizen. So mimi naambia serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Ruto, maneno ya eCitizen aweke kando. Sisi tunajua vile tuna survive tukisomesha watoto hapa na pa. Siko hivyo? Ama nyinyi mnataka mambo ya eCitizen? Kwanza hapa mama mzee anajua eCitizen ni nini? So hii pesa inagawiwa wanafunzi wote kuanzia kwa secondary kwenda mpaka university. Shukrani. Na leo tumekuja hapa tumebeba checks ya secondary schools ambayo iko Marama North na Marama West. Tuko pamoja? Mkiongeza hiyo pesa yote ambayo tumebeba hapa leo ni milioni 3 and elfu mia tatu, 3.3 million. Yaani ukiongeza ile imepewa Shiraa, imepewa hapa Bumamu, shule zote Ituti, Lufumbo, Inaya, zote Kenya, ukiweka pamoja inakuja milioni 3 na elfu mia tatu. Lakini kuna ile ambayo pia imepewa wanafunzi ambao wasoma shule hapa, kuna ile imepewa wale wanasoma KMTC, kuna ile imepewa wale wanasoma university.
Nikiripotia runinga ya Pendo kwa upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, naitwa Titus Musoke.